Bwana, Wakenya hawaishiwi vikorombwezo. Kila siku ukipita huku na huku, basi utakutana na kitu kipya, baada ya hii leo kuibua jambo kubwa ambalo wengi wao limetushangaza. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwaga Chicharito JR. Kumbuka kwamba hii ni Swahili Media. Ili kila taarifa ambayo inatufikia uweze kuipata kwa wakati sahihi, basi uweze kusubscribe pia na kuminya kikengele ili kila posti ambayo tunakuwa tunaiposti kupitia YouTube uweze kuipata. Lakini pia taarifa ya hii leo ni baada ya mtandao mmoja huko nchini Kenya kuripoti kwamba Aishi Manula anatokea huko nchini Kenya. Sasa imekuwaje issue hii? Pia Haji Manara ameweza kuizungumzia, utaenda kufahamu Haji Manara amezungumza kitu gani kuhusiana na ishu hii ambayo inamuhusu Aishi Manula baada ya Wakenya kuripoti kwamba Aishi Manula anatokea Kenya. Lakini pia tukumbuke kwamba ndani ya Kenya si mara ya kwanza kuibua masuala ya mtu ambaye anafanya vizuri kujihusisha kwamba ni mtu wao. Tunakumbuka kwamba kuna baadhi ya mastaa ambao wa Kenya waliwahi kuwataja kwamba wanatokea huko nchini Kenya. Tunakumbuka kwamba Mbwana Samatta kipindi yuko pale ndani ya KRC Genk, wa Kenya waliweza kuripoti kwamba Mbwana Samatta anatokea Kenya. Lakini pia baada ya kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa Afrika wanaocheza ligi za ndani ndani ya TP Mazembe pale wakaweza kumsema kwamba anatokea Kenya. Ni moja ya issue ambayo ilitawala sana huko Kenya. Lakini pia taarifa nyingine ni Diamond Platnumz baada ya kufanya vizuri kwenye muziki wake na mpaka sasa hivi anaendelea kusifika. Kuna mtandao mmoja pia uliripoti kwamba Diamond Platnumz ni Mkenya. Sasa haya maswala wa Kenya kama vile wanatutania wa Tanzania. Kuna moja ya mtandao ambao huko nchini Kenya umeweza kuandika kwamba Kenya Generation Air Manula, wakiweka bendera za Kenya huku wakiandika kwamba "People of Kenya, we are proud of our man. May God help him to continue to serve Simba Sports Club Tanzania well and declare his nation Kenya well. Manula ni Mkenya." Wakenya yani wa mtandao ukiwa umesisitiza kwamba Aishi Manula ni Mkenya. Ni moja ya jambo ambalo Watanzania wengi pia wameweza kujibu kuhusiana na masuala haya, wengi wakiwa wanacheka, lakini pia Aishi Manula naye ameweza kucheka sana kitendo cha Wakenya kuweza kufanya hivyo, akiwa anaonyesha furaha kwamba ubora wake umeweza kumuinua zaidi. Lakini pia Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweka caption ambayo pia aliandika kwamba tena Aishi Manula kazaliwa Kakamega ila ni Mkikuyu wa Eldoret. Nyie wa Kenya kila kizuri ni chenu tu, wenyewe mnaita chenyu, in voice of Josh Onyango, kwamba Onyango akisema chenu yeye anasema kwamba chenyu, ndio maana akaandika mbele kwamba mnaita chenyu hadi Simba mtasema inatoka Kenya. Haya yalikuwa ni maneno ya Haji Manara. Tumeona ndani ya Wakenya mambo haya wamekuwa wanaibua sana, lakini pia kwa upande wako unadhani kwa nini Wakenya vitu vingi sana vya Tanzania wanasema kwamba vyao? Diamond Platnumz, Mbwana Samatta, wachezaji wengi ambao wao wanafanya vizuri wanajiita ni cha kwao. Yaani Wakenya na kila kitu wanasema kwamba ni chao. Pia mlima Kilimanjaro wanasema ni wao, ukiachana na mambo mengi ya kisiasa. Hao ndo Wakenya bwana, kila kitu wanakiibua. Una maoni gani kwa hiki ambacho Wakenya bado wanaendelea kusema kwamba vitu vizuri ni vya kwao kutoka Tanzania? Toa maoni yako nami nitapitia. Usahau kusubscribe ili uwe mmoja ya watu ambao wanaendelea kutufuatilia siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.